Tunakubali kwamba Simba is one of the biggest team. Al Ahly mwenyewe anafungwa. Huyu tunayesema leo ni mbovu alimfunga I'm sorry, walicheza dabi sijui na timu gani, mimi niliwaangalia. Alifunga goli, waliofunga goli moja. Kwa hiyo is one of the best team. Sisi kwenye kundi letu ni wagumu. Sisi tunasema Stade Malien tunawaweza. Jana wamedraw na Esperance de Tunis, timu ya 4 sijui ya 3. Seriously, tuache haya mambo. Hivi tunaongea kwa sababu ya miemko. Na of course jana Yanga alicheza mpira mzuri. Mimi I have to say this, Yanga alicheza vizuri. Watani attack, hawatani attack, I don't care.
Leo mlikwama wapi katika uwanja wenu wa nyumbani?
At some point, unajua kuna sehemu yeye mwenyewe kocha anachanganyikiwa, lakini hatumsemi vibaya. Mpira ndo ulivyo, una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Tusiwe mashabiki tukiwa, sikiliza, I don't want interruption please. Tusiwe mashabiki kwamba tukishinda kocha ni mzuri, mpira matatu, akifungwa aondoke. Tuache. Tuache. Sisi sio timu ya kwanza kufungwa nyumbani. Nakumbuka last time tulifungwa na Raja Casablanca 3 na tulipita tukupita. Tulimtandika Vipers kwake. Tukaja hapa tukamtandika kwa kishindo. Yani tuache haya mambo. Sio kwa timu hii kivipi? Mimi sitaki interruption na mtu. Sitaki timu hii, timu hii ndio tulienda nao finali mwaka jana. Hao hatujui. Almost 14 players walikuwa wageni. Okay, Jefa, sijui Mukwala, sijui nani. Yaani mimi nichukue tu hii nafasi kusema let's calm down. Yaani mimi najua watu wamepanic kwa sababu jana Yanga amefunga, Instagram itaongea nini? Tuache.